Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, basi leo ikiwa ni Aprili hiyo mwezi wa 4 mwaka 2020 tarehe 22, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Okay, leo tunafungua kurasa kama ilivyo ada na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti michezoni kunasemaje viwanjani? Anasema kwamba mguto kwa Mwanyeto, Yanga wapo pazuri. Huyu jamaa email anayebisha amngoje taifa. Okay, katika usajili star wa Arsenal ataka Guardiola amsajili Aumbain. Okay, striker Simba ataja kipa mpya. Okay, Chuji afichua inshu yake na Kaseja. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti tunajuza kwamba balaa lake Ozil aandamwa kisa kukatwa mshahara. Okay, Ozil huyo. Na tena gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele natujuza kwamba mchungaji Rwakatare kuzikwa kesho kanisani Dar es Salaam. Wataalamu waeleza jinsi ya kudhibiti korona kusambaa. Okay, wataalamu hao, habari picha hii hapo. Kuna vizuizi vipoliziwe hivyo vinawekwa. Okay, Wizara ya Madini yataja vipaumbele 11 kuongeza mapato. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma inatujuza kwamba Gambo afunga ndoa ya pili kimya kimya. Okay, korona ya athiri mapato ya soka. Wakara Simba amjadili Kagere. Okay, Azam TFF itoe fedha za udhamini kwa nafasi. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwenye habari hapa anasema kwamba msiba mchungaji Rwakatare kuzikwa kesho na watu 10 kushiriki mazishi. Okay, CCM huku yamteua Dr. Salim kugombea urais Zanzibar. Okay, wanasheria watoa tamko janga la corona, washauri hatua 21 wa kuwapunguzia mzigo wananchi, wafanyabiashara, kuokoa uchumi. Wachumi nao wataka fedha za miradi zielekezwe kwa wananchi. Okay. Naam, twende gazeti la Mwananchi ukurasa za nyuma upande wa michezo anasema kwamba Mbelgiji Yanga ataja sifa tatu za Niyonzima. Okay, sababu hizi zaambakiza Chirwa Azam. Naam. Okay, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania ilo fikra yake nifu kurasa za mbele inatujuza kwamba mapambano dhidi ya corona, uamuzi kusitisha ibada Katoliki, waachiwa maaskofu. Okay, Rais Tek aeleza utaratibu majali wa kuongoza maombi ya kitaifa. Spika Ndugai aondoa hofu wa bunge. Na Bitegeko, masoko ya madini yameingiza shilingi trilioni 1. Okay, na twende gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba kipa awatoa udenda PSG na Chelsea. Okay, Okwi Makambo wawashtue wachezaji wazawa. Okay, na kikosi Alliance kusukwa upya. Twende gazeti la Majira. Majira hapa kwa sasa mbele tujuza kwamba Wizara ya Madini kukusanya zaidi ya bilioni 500, 5,400, 5,000 hizo. Polisi wanasa watuhumiwa mauaji wanaoendesha bodaboda. Okay, Waziri Mchukila ageuka mbogo mafao ya wastaafu kuchelewa. Okay, watu wasiozidi 10 kumzika Rwakatare, mazishi yake kusimamiwa na serikali kesho. Familia yapendekeza azikwe eneo la kanisa la Mlima wa Moto. Spika awapa mwongozo wa bunge. Okay, inapendeza. Maombi kitaifa ya corona kufanyika leo. Aha. Twende gazeti la Majira kurasa za nyuma hapa inasema kwamba promoter afunguka panda shuka ya Mwakinyo, panda shuka ya Mwakinyo, promoter afunguka. Tishi Shimbi Kabamba atoa ahadi nzito kwa mashabiki Yanga. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe kurasa za mbele inasema kwamba toreo maalum Dr. Regine Mengi aonyesha uzalendo. Okay, tishio la corona, mwili wa Rwakatare kutopelekwa bungeni. Spika asema utazikwa kesho eneo la kanisa na watu wasiozidi 10. Aha, naam. Tuende gazeti la Nipashe upande wa michezo kurasa za nyuma anasema kwamba Cheche achambua inapokwama Azam FC bara. Okay, vita ya viungo ya Korea Yanga, kocha Mbelgiji afunguka ubora wa kiungo anayemhitaji, huku Ndemla Akisisitiza safari. Naam, twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Naam, siku ya leo kurasa za mbele natujuza kwamba kwenye mapa mwalimu mkuu huyu Rais Magufuli Nyerere aliwaita wazuzu, mama yangu akaita ya mleka zipita. Okay, naam. Kwenye habari hapa basi la Abdu la gongana na lori la ua kondakta. Okay, GSM kwenye michezo, GSM wafanya bara Yanga. Okay, mazishi ya mchungaji Rwakatare utata, Spika Ndugai asema atazikwa na watu 10 na watu wasiozidi 10 yatasimamiwa na serikali na bunge. Okay, kampuni FMJ yapata waandishi sanitizer. RC Tanga apokea vifaa vya kujikinga na corona. Okay, ajuza wa miaka 68 amejifungua mapacha. Okay, waziri wa JPM akimbia kipigo. Naam, gazeti la Tanzania Daima kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba GSM yafanya bara Yanga. Okay, TPLB yakanusha VPL kumalizwa Dar es Salaam. Naam, gazeti la Uhuru hapo kurasa za mbele inatujuza kwamba ahueni mpya ujio wa mamilioni ya barakola. Okay, inapendeza sana. TAKUKURU ilivyo okoa bilioni 277 miaka mitano. Gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani natujuza kwamba mishahara Yanga kupigwa panga. Okay, Wema Diamond kwa raha zao. Aha, naam. Hapa nasema kwamba Van de Broek andaa dozi Simba. Okay, Rose Muhando amwenzi mama Rwakatare. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nilokujia siku hii ya leo, bila kusahau kuchukua tahadhari kutoka kwa TMA kwamba zitakuja mvua, tutakuwa tuna mvua za mfululizo ndani ya huu mwezi. Okay, naam, bila kusahau tena janga la corona, kuchukua tahadhari, kukaa sehemu safe na kuepuka misongamano. Na watakeni asubuhi njema na iliyo tulivu na mwanana. Asanteni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.